Tumesherehekea miaka yetu 50 ya uhuru. Sasa sitegemei matukio ya namna hii ni matukio ya mtu aliyesherehekea miaka 50. Inakuwa tena kama tunarudi kwenye teenager miaka 15. Kwa hiyo tusherekee au tuishi wa Tanzania, tuishi kama watu waliofika miaka 50 ya uhuru, ili tuweze kuidhihirishia dunia kweli tumekomaa. Tumefika miaka 50, basi tunafika mahali tusionane tena kama maadui, tuonane kama watoto wa Mungu, taifa moja ambalo lina lengo moja, kuboresha maisha ya kila mmoja wetu. Kwa tumuombe sana Mungu atusaidie kuelewa hilo, kila mmoja wetu, mtu mwenye kumuogopa Mungu, mtu anayejua kabisa maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tusichezee maisha kabisa, tusichezee maisha. Hakuna mwenye uwezo na maisha. Uwezo ukaenda duka lolote hapo ukaenda kununua uhai. Ingekuwa tunaweza kununua uhai hapo wote tungechanga, tungenunua uhai wa Akwilina angerudi sasa hivi. Lakini hakuna mwenye uwezo huo, ni Mungu tu. Tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Tumuombe Mungu atujalie kuwa wapole. Tupunguze kiburi. Tuwe wapole. Ninyi watu nyinyi mnajikubali kwamba ninyi ni wana wa Mungu? Muwe wapatanishi. Tusipopatana tutamalizana. Kama nilivyosema, tatizo sio mtu, tatizo ni kwamba tusipopatana watoto wa Mungu, tukakubali sisi wote ni wana wa Mungu, na tukakubali kuogopa kabisa kwamba uhai wa mwanadamu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna namna tutakavyoweza kuishi pamoja. Hakuna namna tutakavyoweza kuonyesha miaka yetu 50 ya ukomavu wa watoto wa taifa la Tanzania. Tusiwe wagombanishi, wapatanishi.